Hakuna kosa lolote ambalo ni vigumu kulisamehe katika ulimwengu wa sasa. Ni vile tu binadamu huwa tunakengeuka na kuvaa zile tuseme hulka zetu ambazo hata Mwenyezi Mungu sina hakika sana kama zinamfurahisha, za kutosamehe wengine wanapotukosea. Tunafahamu katika ulimwengu tuliopo kila mmoja anaweza akawa na makosa kwa mtu. Wapo ambao wanakosea kwa kufahamu kwamba hapa nimemkosea mtu fulani na kuomba radhi mapema, lakini wengine unafanya makosa pasipo hata wewe kujua kwamba kuna mtu umemkwaza, kuna mtu umemkosea, ama kuna jambo umelifanya ambalo limeondoa ule tuseme ile amani ya mtu sehemu. Kwa watu wengine tumekuwa tukiact na kufanya tunakutenda na maisha mengine yaendelee pasipo kujua ama pasipo kufahamu kwamba kwa kupitia maneno yako ama matendo yako kuna watu ambao unawaumiza, kuna watu ambao umewaumiza kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwa nini nimezungumza hivyo? Vitabu vyote vinatusisitiza msamaha. Uwe ni Mkristo ama Muislamu bado unasisitizwa kuhusu kusameheana. Sasa kwa upande wa mastaa, watu wengi wanaamini kwamba labda hawana mioyo na hawatakiwi kuishi kama binadamu wengine. Imekuwa tofauti, tumeonyeshwa hiyo kwa vitendo kabisa kwa Harmonize ambaye tunafahamu wamefanyiana makosa mengi kati yake yeye pamoja na Kajala, lakini mwisho wa siku wakasameheana, wakagombana tena, ila bado mpaka sasa kila mmoja amemsamehe mwenzie, japo ana maisha mengine yanaendelea. Ndio tunarudi kwenye ule msemo kwamba haimaanishi ukimsamehe mtu basi uendelee kuwa na bondi naye uliokuwa nayo awali. Unaweza ukamsamehe mtu na ukamwacha aendelee na maisha yake, na wewe pia ukaendelea na maisha yako. So msamaha haimaanishi kwamba turudishe ule ukaribu uliokuwepo awali. Ndicho kilichojitokeza pia kwa Kajala pamoja na mzazi mwenza P Funk Majani ama Paul, wengi tunamfahamu kama P Funk, baba halali na halisi wa Paula. Yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekosewa na Kajala na amekuwa akipishana vitu vingi. Kajala amefunguka mambo mengi sana kwamba yeye na P Funk ni watu ambao wameblokiana kila sehemu. Yani ameblock calls, mtu ameblock WhatsApp, ameblock Insta na maeneo kibao. Hakuna anayeona mambo mengine ya mwenzie. Lakini katumia jukwaa la jana, siku ambayo ilikuwa ni baby shower ya mtoto wao, wameungana kwa pamoja kuhakikisha mtoto anapata ile furaha na mchango wa wazazi wote wawili. Na kwa kuwa tumeumbiwa na tunatakiwa kusamehe, vivyo hivyo tunapokosea tunatakiwa kuomba radhi. Ndicho alichokifanya Kajala, kuomba radhi kwa mzazi mwenza na baadhi ya watu ambao wamekuwakosea, huku akisema pia amemvumilia katika mengi na anamshukuru kwa kuwa baba. Ilikuwaje? Msikie Kajala hapa namna ambavyo ameongea kwa hisia na busara kubwa kabisa. Naamini tutajifunza mengi sana kupitia hili ambalo Kajala amelifanya.
Babake amemaliza kila. Mimi sina mengi ya kusema, nadhani babake amemaliza kila kitu. Mimi kwa upande wangu napenda kumshukuru Paul. Kwanza kwa kuelewa. Kuna vitu vingi sana tulikuwa anaenda against, yani havipendi vinavyoendelea kama baba, and na mimi nilikuwa najua kabisa kuna vitu fulani nakosea. I had to apologize to him kama mzazi mwenzangu, imradi kila kitu kiwe sawa kwa binti yetu. Kuna kitu nilikuwa nikivizingua, yeye anakasirika na Paula anajua kabisa hapa baba amekasirika, kwa hiyo amtafuti. Lakini sisi kimbilio letu lilikuwa ni Samira. Samira ni mke wa P Funk, kama wengi hamjui, ambaye yuko pale, wako miaka mingi na wana watoto watatu. Sisi tunampenda kwa sababu saa ingine mimi na Paul tumeblokiana kila sehemu kwa ufupi, yani hatuongeagi, lakini kimbilio langu nikiona kuna kitu kimefikia shingoni, tunahitaji msaada kwa ajili ya Paula, nitamfuata Samira, nitamuelezea na Samira atafikisha ujumbe, then kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo mimi namshukuru sana na nampenda sana.
Wow.
Kwa hiyo tunashukuru kwa uwepo wao. Kama mnavyojua Paul na Samira wanakaa Arusha, lakini wako hapa kwa ajili ya hii kitu. And Paul, I'm sorry kama nilikosea kwenye vitu vyovyote. You are the best dad and I love you.
Have a hug, have a hug, have a hug. Samira got no problem for that.
Mimi sina mengi.
Moja kati ya neno ambalo limenifurahisha sana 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 ni kwamba Paul Naomba unisamehe kama kuna sehemu ambayo nimekukosea sana huko nyuma, lakini wewe ni baba bora sana na nakupenda. Kajala akazungumza kiutu uzima sana, na ukipita katika mitandao ya kijamii watu wengi sana wamempongeza kwa hiki alichokifanya Kajala. Yaani watu wengi wengi mno wamempongeza kwamba ni moja kati ya kitu kizuri sana ambacho watu wengi hawakutarajia kukiona na wamekishuhudia. Wengine wamesema kuomba radhi ni moja kati ya alama kubwa sana ya kuwa wewe ni mzazi na umekuwa. Wengi tumependa kilichotokea na Mungu aendelee kuwapa furaha katika maisha yao. Uzuri ni kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitajirudia ama hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuwa kati ya bwana P Funk pamoja na Kajala. Yaani ni ngumu kwa sababu tayari P Funk ashakuwa na maisha yake na yule mwamba bwana ame move on kweli kweli. Tunamfahamu ni mtu ambaye ana misimamo yake na anaheshimu misimamo ambayo huwa anaiweka kwa wakati huo. So kilichobaki ni ile co-parenting, kuhakikisha Paula anapata zile haki ambazo mtoto yoyote anatakiwa kupata kutoka kwa mama na lakini pia kutoka kwa baba, na ndicho ambacho wamekuwa wakikifanya. So ni heshima kubwa sana ambayo P Funk ameamua kumpatia mwanaye. Hajataka mtoto wake awe mkiwa hivi, hajataka mtoto wake apitie tuseme zile changamoto as if hana baba. Yani ni kitu ambacho yeye hajataka kabisa, kwa sababu anaamini baba yake yupo bado kijana, alafu ukiangalia na ana nafasi ya kumfanya ashine. So kwa nini mtoto wake awe mkiwa? Lakini kama alivyosema Kajala, ishu kubwa ambayo ilikuwa inasumbua kati yao ilikuwa ni ya malezi, ama wanapishana kwa sababu baba anataka hiki na mama hapendi. Kuna moja kati ya mstari aliwahi kuimba Chindoman kwenye ngoma yake inaitwa Haikupangwa, anasema wewe unataka hiki, mimi nataka kile, kimbilia. Moja kati ya kitu ambacho kinaleta contradiction kubwa sana katika maisha ya familia kwamba anachokitaka baba sicho anachokipenda mama. Mwisho wa siku mnaonekana mnagombana, mnapishana kila siku na mambo kadha wa kadha, jambo ambalo limekuwa tofauti sasa. Bwana P Funk ameamua kumaliza sintofahamu hiyo na kuweka wazi kabisa kwamba yo, unajua nini, sisi tushakuwa watu wazima sasa, kwa hiyo kuna nafasi ya kulimaliza hili na kufanya mambo yawe sawa kabisa, na ndicho tulichokishuhudia sasa. Kajala nadhani amekuwa ni picha halisi sasa kwa mabinti wengi sana ambao mnajiita oh, mi single mom na nini na nini, though siwezi kuwalaumu na hatutaki kuwalaumu kwa sababu kuna wengine wanaishi kwenye hayo maisha wakiwa na matatizo makubwa na wazazi wenzao. Wengine wanaishi katika hayo maisha wakiwa na changamoto kubwa na wazazi wenzao, kwa sababu wengine ni kutukanana tu, hakuna urafiki kati yao wala mawasiliano hakuna kabisa. Lakini imekuwa tofauti kwa Kajala, ameomba radhi na ameamua kutoa funzo na somo kubwa sana kwa masingle mothers wengine kwamba tunakosea na lazima tukubali kwamba tunakosea. Sasa njia pekee ambayo tunaweza tukaifanya ni kuomba radhi kwa hawa ambao ni wazazi wenzetu, lakini pia kwa hawa ambao kiuhalisia huwa tunawakosea. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya hili ambalo tumeliona leo hii? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia naamini umejifunza kitu. Hatua TV with you everywhere.